Niagize wizara yetu ya afya isimamie maandalizi yote yale ambayo umeyasema hapa juu ya hadhi na heshima ya kada hii. Inawezekana sana tukayasema haya sana, kila mtu akayazungumza, lakini tusipoyasimamia hayatakamilika. Ningependa sana nitoe muda ndani ya kipindi kifupi jambo hili lile ambalo mnaweza kulimaliza katika ngazi ya wizara, malizeni kwa haraka. Msilolimaliza lileteni serikalini kwa hatua nyingine haraka zifuatazo. Tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri na timu yako, kaeni chini ndani ya kipindi kisichozidi miezi 3 kutoka leo, tuone hatua hii imefika vipi. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu uko hapa, nataka kuona vifaa hivi vinapatikana, na mkikwama tafadhalini, mimi ndo mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, nawakaribisha sana ofisini kwangu, mje tuone namna gani tutapata fedha. Haiwezekani tuwe tunasafiri kila siku, ukiangalia ukiita unaambiwa mkurugenzi huyu hayupo, huyu yuko wapi? Pesa za kusafiri tunazipata, lakini pesa za kununua vifaa hatupati, pesa za kuwalipa hawa hatupati. Hiyo kitu haiwezekani. Naomba twende tukasimamie jambo hili. Najua ukisema unasafiri unasema donors ndo wanalipa, na nyingine tunalipa sisi serikali, sio donors. Mimi naziona, wala huna namna ya kunidanganya kwenye hili eneo. Sasa Mheshimiwa Waziri na mkurugenzi mkuu uko hapa, hizi salamu naomba pia zifike kwa katibu mkuu. Hichi kitengo kisiachwe kama mtoto yatima. Sawa eh? Maana huyo mtoto yatima tunamshughulikia. Maana unasema yule mtoto yatima alikuwa hana watu. Hakuna mtu hana watu. Lazima tuhakikishe wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri. Haya ndio yalikuwa maelezo yangu. Baada ya hayo niwaendelee kuwashukuru tena, lakini niagize na la mwisho, Mkurugenzi Dr. Ali Saidi huko hapa. Najiuliza Mheshimiwa Waziri, kwa nini SUZA, chuo cha serikali, mahitaji haya tunayo, kwa nini wasisomeshe hii kada? Maana kama hatuna vyuo vya binafsi ambayo imesomesha, lazima tupate hawa watu. Nadhani SUZA muangalie hili jambo, tuanze sisi, halafu wenzetu wa private sector wakishakaa vizuri, basi tutaendelea nao, wala sisi hatuna tatizo. Maana wao wangekuwa wanafanya tunawapata, wala hakuna shida. Lakini leo nataka kuajiri hao watu hawapo. Sasa nadhani hili SUZA mlichukue, mwende mkaangalie. Mimi najua ile mitaala mnayo, Dr. Ali utaalamu mnao, kila kitu mnacho cha kutosha, ili jambo liweze kukamilika kwa haraka. Na nitapenda sana nipate mrejesho, maana kule nako unaweza ukapeleka wakakuletea mambo mengi sana. Mheshimiwa Waziri, naomba tulisimamie hilo, tuelewe nini kinaendelea ndani ya kipindi kifupi, tujue tunakwenda katika direction ipi.
Tulionalo Wizara ya Afya katika hii kada ya usingizi na ganzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna tatizo kubwa sana. Kwanza, wafanyakazi hawa ni wachache sana, ni adimu sana. Hata ukitangaza nafasi za kazi hakuna anayeomba, kwa sababu wanaosoma ni wachache sana. Kada hii imekuwa ni kada adimu sana. Vile vile vifaa vya kufanya kazi hawa waliopo hao, vifaa vya kufanya kazi ni vichache sana na duni sana, na vingi si vya kisasa. Kwa hivyo tumefanya shughuli hii kama mambo mawili. La kwanza, kuhakikisha kwamba kada ya usingizi na ganzi inapewa hadhi yake katika shughuli hii. Lakini la pili, kuwahamasisha wanafunzi wote na wenye vyuo wapo hapa kina Shah, Wenye vyuo waanzishe angalau kada ya diploma, stage diploma kwenye kada ya usingizi na ganzi.
Ili kupambana na changamoto hizo, tunaomba serikali kada ya ganzi na usingizi irasimishwe, ijitegemee, isiwe kila mtu anaweza kuvutavuta na itambulike. Tunaiomba serikali iagize wizara husika kuunda bodi ya wataalamu na usingizi ambayo iwezeshe utendaji kazi. Tunaomba wataalamu wa ganzi na usingizi waingize kwenye scheme of service, kwani sasa hakuna scheme of service. Kupewa nafasi za kujiongeza na ufanisi kuendana na rasilimali. Kupatiwa vifaa vya kisasa vya kufanyia kazi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.